Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watu mtaona kuna kitu sio cha kawaida hiki kiti nilichokalia mimi. Kulikuwa na mashehe, kuna masharifu, ameondoka mbunge na naibu spika, lakini mimi nimewekwa hapa. Mara ya mwisho mimi kufika katika maulidi haya 2004, na nilivyokuwa nimewaona ndugu zangu hawa sikuamini kama wanaweza kufanya shughuli. Nilikuwa nasema hapana, wenzangu wote hawapo hapa, mimi nitakwenda kufanya shughuli na nani? Wamekuwa wananing'ang'ania kuja mwaka hadi mwaka. Safari hii nikasema alhamdulillah, hebu niende. Kwa furaha yao wao ndio wameniwekea kiti hiki, si kwa kuwa mimi nina utukufu wowote kuliko watu wote masharifu hapa, mashehe mliokuwa hapa. Hapana, furaha yao tu kwa kuwa na mimi nimekuja, kaka yao, mlezi wao, wengine nimewalea, basi wameona waniweke mimi hapa. Yamesema maneno mengi hapa. Sheikh Walidi amezungumza habari ya transformer hapa kuripuka, lakini nataka nikukumbusheni huu uhuru wa nchi hii umepatikana kwa dua. Wazee wa Dar es Salaam waliogopa mambo ya Kenya ya Mau Mau, wakasema sisi tutafanya dua, tumuombe Mwenyezi Mungu tupate uhuru wetu bila ya vita. Dua moja ilifanywa nyumbani kwetu Mtoni mwaka 1956 wakati watu walipotoka hija, pamoja na baba yangu mzazi mwaka huo 56, yeye akawaarifu wenziwe, akawaalika kwa ya kuwa inaeleweka kuwa mahaji katika siku 40 dua yao hairudi. Wakakutana Mtoni kule pamoja na wakati huo maalimu wangu Said Hussein Badawi alikuwa huko katika watu waliofanya dua. Kwa hiyo hizi dua tena inataka kwa wakati huu, kwa sababu kuna fujo fujo zinazoendelea za maneno yasiyoeleweka. Shekhe, nikuombe kila kwenye maulidi tufanye kitu maalum. Kulikuwa na kiongozi mkorofi humu ndani, palipigwa itikafu kuanzia saa 6 ya usiku, pakasoma Ayatul Kursi 3000, Salatu Maryam 4444. Watu wamemaliza wakaswali witri. Yule bwana sijui kapotelea wapi, sijui katika vyama gani, mwisho wake alimalizia. Kwa hiyo hivi vitu vya dua tusiviache, tusividharau, vina misingi kwetu. Lakini kubwa tusiache kumswalia Mtume. Tunamsifu Nabia, sifa zake za halali, nani atatuzuia?
Nabia, sifa zake za halali, nani atatuzua? Kasifiwa na Jalali, nani atatuzua? Kasifiwa na Jalali, nani atatuzua? Kasifiwa na Jalali, na ametuhusia tusiwache jambo hili, na ametuhusia tusiwache jambo hili. Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko kila nabii, kuliko kila nabii, kakamilika namna mfano wake hakuna, kahudhi kila aina ya utukufu nabia, kakamilika namna mfano wake hakuna, kahudhi kila aina ya utukufu nabia. Utadhani kajiumba namna alivyopambwa, utadhani kajiumba namna alivyopambwa, si mnene si mwembamba, si mnene si mwembamba, si mnene si mwembamba, kakamilika nabia, kakamilika nabia, kakamilika nabia. Umbo lake timilifu, tabia zake tukufu, katu hakuna mwokofu kushinda huyo nabia. Nasi tupe yalo mema leo na kesho kiyama, kote tupate salama kwa jaha yake nabia. Ya Rasuli tumekuja na madhambi ya daraja, wala hatuna la hoja, madhambi yetu adhima. Sallu ala nabii.
Yakae ni dhahabu. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Watu mlioishi mjini mmesikia hizo wukufu, hizo dots za naghma ambazo shekhe wetu Shekhe Chaulembo alivyokuwa anazigusa, anawakumbusha watu zamani, Maalim Abubakari Mzinga, vitu vya asli min zamani. Sheikh Chaulembo, Sheikh, hebu mtizame, tunatoka wote Kijitonyama, kwa hiyo utamtizama baadaye. Bila ya hivyo nitamwambia Sheikh Talib wajibu. Ngoja bwana, wewe subiri.
Hii ni Mtoro TV.